Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia mapambazuko ya machweo na hadithi nyingine. Na katika mapambazuko ya machweo tunaangalia hadithi fupi ya Toba ya Kalia iliyoandikwa na Douglas Ogutu. Kwa hivyo tunaanza na wahusika. Kwanza kuna Jack Masumbuko, Bwana Kalia, kuna Siri. Siri na Jack Masumbuko ni marafiki, hata zaidi wanasema wao ni ndugu kwa sababu wao ni marika. Kuna Bimshewa ambaye ni mkewe Bwana Kalia, yaani ni mamake Siri. Kuna Jane Gatomi ambaye ndiye mtangazaji anashughulikia au anashughulika katika kipindi chake cha Nyumbani ni Nyumbani. Na kulingana na Jack Masumbuko, mtangazaji huyu alikuwa mrembo kupindukia na mavazi yake yaliingiliana sawasawa. Kuna Buhani au Zabuhani ametajwa, ambaye ni mwandishi wa riwaya ya Mwisho wa Kosa. Pia kuna mhusika wa kitabu hiki cha au riwaya hii ya Mwisho wa Kosa aitwaye Monica ametajwa. Wataalamu wa uhandisi kutoka Uchina wanatajwa kwa sababu ndio walikuwa wamedhamini tunzo waliokuwa wanapewa wanafunzi katika mashindano ya somo la sayansi. Jane Kembo ni mwanafunzi wa pili bora katika tunzo. Wengine waliotajwa ni mawaziri, wataalamu wa sayansi, mkurugenzi mkuu wa shirika, wanakamati katika Wizara ya Sayansi na Teknolojia. Kwa hivyo babake Siri ambaye ni Bwana Kalia. Bwana Kalia alikuwa mojawapo wa wanakamati katika Wizara ya Sayansi na Teknolojia. Bwana Chan, mawaziri wa wizara mbalimbali nchini, walimu wakuu wa shule za kina Siri na Jack Masumbuko. Kuna pia wazazi wa wanafunzi ambao walikuwa wanahusika katika mashindano. Pia tunatajiwa wazazi wa Jack Masumbuko. Wazazi hawa wa Jack walifariki katika ajali ya barabarani. Kuna watazamaji wa runinga ya Kikwetu, kipindi cha Nyumbani ni Nyumbani, na mwisho kuna mayatima na maskini. Basi tuangalie mtiririko wa hadithi hii ya Toba ya Kalia. Siri na Jack Masumbuko ni marika waliokuwa katika kijiji cha Ngomango. Walisoma shule moja ya msingi na vilevile sekondari. Urafiki wao ulifana kiasi cha wao kujulikana na wengi kama ndugu. Jack na Siri walifanana kimaumbile na kimienendo. Wote waliheshimu kauli ya udugu ni kufaana, sio kufanana, na walishirikiana katika mambo mengi, si masomo, si michezo, si kifedha. Hivyo hadithi hii inapoanza, Jack Masumbuko alipokea simu ya Bwana Kalia. Yaani Jack alipokea simu ya babake Siri. Bwana Kalia anamwambia Jack kwenye simu kuwa Siri atakuwa hewani kwenye runinga ya Kikwetu katika muda wa saa 1 kuanzia wakati huo, na aliwataka kwenye kituo hicho. Kwa hivyo watu ambao walitaka kwenye kituo ni Bwana Kalia ambaye ni babake Siri, Bimshewa ambaye ni mamake Siri na Jack Masumbuko rafiki yake Siri. Ujumbe huo wa simu kutoka kwa Bwana Kalia unamfanya Jack Masumbuko hawe na furaha. Anakoga asubuhi ile saa 1:30, anachukua shati lake la pekee na suruali yake ya kaki.
ambayo haikuwa imekauka vizuri na kuzivaa, akijiambia kuwa suruali hii ambayo haikuwa imekauka vizuri ingekaukia njiani. Tunaelezwa si kwamba Jack hana pesa, la hasha, yeye anawekeza kwa ajili ya kujiendeleza kimasomo. Fursa aliyohiniwa kwanza na kifo cha wazazi wake, na pili akainiwa pia na Bwana Kalia mwenyewe. Yaani ina maana kuwa Jack amekosa kujiendeleza kimasomo kwa sababu ya wazazi wake kufa, na pili kwa sababu ya Bwana Kalia ambaye ni babake Siri. Safarini wote wakielekea katika kituo cha Kikwetu, Jack Masumbuko anakumbuka barua pepe aliyokuwa ametumiwa na Siri. Kwenye barua pepe, Siri alikuwa amemwambia kuwa ana ujumbe muhimu aliyotaka nchi nzima ifahamu na angefanya hivyo kutumia kituo cha Kikwetu kuwasilisha ujumbe huo. Hakutaka kufafanua ujumbe mwenyewe wala hakutaka mtu mwingine ajue mpango huo. Kwa hivyo alimweleza Jack Masumbuko pekee. Pia alimwonya dhidi ya kumweleza babake. Yaani Siri alimwonya Jack Masumbuko kumweleza Bwana Kalia kuhusu ujumbe muhimu aliyotaka nchi nzima ifahamu. Tunaelezwa kwa kawaida Siri huwasiliana na wazazi wake kwa njia ya Skype. Jack Masumbuko ndiye huitwa nyumbani kwake Bwana Kalia kuunganisha mitambo na kuhakikisha kuwa wahojiwa wanaweza kuonana ipasavyo. Yaani Jack huitwa kwa babake Siri nyumbani na kuunganishia mitambo ili kuhakikisha kuwa Bwana Kalia, Bimshewa wanaweza kuonana ipasavyo na mwanawe Siri. Ujuzi huu kaupata Jack licha ya yeye kutofanikiwa kujiunga na chuo chochote kile tangu kuhitimu masomo yake ya shule ya upili. Wanafika katika ukumbi wa mahojiano katika kituo cha Kikwetu. Binti mtangazaji wa zamu ambaye alikuwa mrembo kupindukia kwa mujibu wa Jack, aliwakaribisha katika kipindi chake cha Nyumbani ni Nyumbani. Tunaelezwa alizungumza Kiswahili kwa ufasaha uliomfurahisha Bimshewa ambaye anafundisha Kiswahili katika shule ya upili. Kumbuka Bimshewa ni mamake Siri. Mamake Siri anafundisha Kiswahili katika shule ya upili, shule ya upili ambayo walisomea Siri na Jack Masumbuko. Anawakaribisha watazamaji katika makala ya Nyumbani ni Nyumbani kwenye hiyo runinga ya Kikwetu, na anazungumzia kijana mmoja anayesoma kule Uchina, yaani Siri bin Kalia ambaye ni mwanao Bwana na Bi Kalia. Bi Jane Gatumi anasema kuwa Siri bin Kalia aliondoka nchini takriban miaka 6 iliyopita. Kwenye ukumbi wa mahojiano sasa kuna Bi Jane Gatoni ambaye ndiye mtangazaji, kuna Bwana Kalia, Bi Mshewa, Jack Masumbuko na Siri ambaye picha yake inatokea kwenye kiwambo. Kwa hivyo Siri anazungumza pale kutoka Uchina. Jane Gatoni anawaambia watazamaji kuwa ni kutokana na mchango wa Siri kupitia Twitter na Facebook katika masuala mbalimbali ambapo iliamuliwa Siri apewe fursa ya kuzungumza moja kwa moja na watazamaji wao. Kwa mujibu wa mtangazaji Jane, Siri Kalia amekuwa Uchina kwa miaka zaidi ya 5, lakini unapomsikiliza Siri au hata kusoma maoni yake, unaona ugwiji wake katika lugha ya Kiswahili, na pia wanahabari kwamba huko Uchina amewafundisha Wachina wengi lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo binti mtangazaji Anamuuliza mbona kuishi huko hakujamfanya kuisuta lugha yake. Siri anaeleza kuwa akiwa shule ya upili aliwahi kusoma riwaya yake za Buhani iitwayo Mwisho wa Kosa, na alichukia sana mhusika Monica kwa jinsi alivyokengeushwa na maisha ya Ulaya alikoenda kusoma, hivi kwamba kurejea kwa Monica nyumbani kulileta majonzi, majuto na masikitiko badala ya furaha na amani. Wale waliomuenzi Monica wakati hana elimu hiyo na hata kumtunza, aliishi kuwaona kama hawana maana na akawa anawakebehi baada ya kutoka Ulaya. Siri anasema kuwa alikata kauli kwamba hatakubali kubadilishwa na hali ya maisha ya mtu yoyote, hasa inayoweza kumfanya kutowapenda adinasi jinsi walivyo. Ili Siri Kalia kuhakikisha kuwa ameshikilia lugha ya Kiswahili, anafanya mambo yafuatayo. Kwanza, kila mwezi yeye husoma riwaya mbili, tamthilia mbili na angalau diwani ya mashairi kila baada ya miezi miwili. Yeye pia hufanya juhudi kukutana na baadhi ya Wachina ambao hupenda Kiswahili angalau siku moja kwa mwezi wakajadili mada mbalimbali. Yaani yeye Siri hukutana na baadhi ya Wachina ambao wanapenda lugha ya Kiswahili sana, siku moja kwa mwezi kujadili mada mbalimbali kwa kutumia lugha hii ya Kiswahili. Bimshewa, Jack Masumbuko na Bwana Kalia walipewa sharubati ili waweze kunywa kwa muda mfupi wa mapumziko. Na katika wakati huo Bimshewa ambaye ni mama Siri anamkumbusha Jack kuhusu shindano wakiwa kidato cha nne. Bimshewa anasema ni kweli Jack na Siri wametoka mbali, na anasikitika laiti katika shindano hilo la kidato cha nne wangalitoa nafasi kwa washindi wawili. Hata hivyo, Bimshewa akamwambia Jack kuwa siku yake ipo, jambo ambalo hata Bimshewa mwenyewe alilikubali. Jack alitabasamu kama kawaida yake, ila moyoni aliungulika kwa vile alivyopokonywa bahati yake katika shindano hilo. Siri aliambiwa na Bigatoni kueleza historia yake hadi akajipata pale alipo kwa sasa. Msimulizi alitueleza mawazo ya Jack kwa wakati huo, na Jack alifikiria kuwa hakumtaka Siri kupasua mbarika mbele ya macho na masikio ya dunia nzima. Yaani aliwaza kuwa si vizuri Siri aeleze yaliyotendeka hadharani. Wakati huo Jack pia aliona jinsi Bwana Kalia alivyojikaza asionekane alivyotekenywa. Bwana Kalia aliomba ruhusa ya kwenda msalani. Akiwa pale nje alijaribu kumpigia Siri simu ila hakumpata hewani. Alitaka kumkumbusha kuwa kuna sehemu katika historia ya ufanisi wake isiyotakikana kuelezewa mtu yeyote, seuze ulimwengu, lakini hakupata fursa hiyo. Hivyo Bwana Kalia aliingia msalani na kukawia kwa dakika kadhaa baada ya kurudi studioni. Siri anaanza kueleza pale katika kipindi cha Nyumbani ni Nyumbani katika runinga hii ya Kikwetu kuhusu historia yake. Anasema kulikuwa na mashindano ya somo la sayansi miongoni mwa shule za upili katika kaunti yao. Hivyo wapenzi wa somo la kisayansi kama yeye Siri na Jack Masumbuko waliandaa miradi kwa ajili ya mawasilisho, kwa sababu tunzo ya mshindi ingekuwa kupata ufadhili katika masomo kuanzia shahada ya kwanza hadi shahada ya uzamivu katika chuo kikuu cha uhandisi.
Wadhamini wa tunzo hiyo walikuwa wataalamu wa uhandisi kutoka Uchina. Walipewa fursa ya kujenga maabara ya kisasa katika shule teule nchini, na hii ilikuwa ni katika kuimarisha uhusiano zaidi kati ya nchi yao, yani nchi ya kina Siri na Uchina. Kwa hivyo walitoa tuzo kila mwaka kwa shule za maeneo mbalimbali huku nchini mwao. Kati ya wawasilishaji 20 bora katika mashindano haya, nafasi za kwanza 5 isipokuwa ya pili zilitwaliwa na shule ya upili ya Kayole ilikosomea Siri na Jack. Wanafunzi watatu bora walikuwa Jack Masumbuko, Jane Kembo na yeye Siri Kalia. Kwa hivyo Siri anasema kuwa akumbukapo hayo, yeye huhisi amemhini rafiki yake miaka 7 ya ufanisi. Yaani yeye huwa anahisi amemuhini Jack Masumbuko miaka 7 ya ufanisi, lakini anatumai kuwa siku moja atakuja kumfaa Jack. Machozi yanamlengalenga Siri. Bimshewa anamtazama mwanawe tu, nacho kijasho kinamtoka Bwana Kalia wakati huo, na anatoka nje. Kwa hivyo Bwana Kalia anatoka nje. Siku hiyo ya mashindano ya somo la sayansi, Siri anaungama kwamba kazi ya Jack ilikuwa ya kupigiwa mfano, na si ajabu kwamba mawazo na fomula alizoibua wakati ule zimetiwa vitabuni. Na kinachomhukumu Siri ni kuwa mambo hayo yameandikwa kwa jina la Siri Kalia wala si Jack Masumbuko. Siri anasema kwamba ni kweli kazi ya Siri yeye ilikuwa nzuri, lakini si yeye Siri aliyeshinda. Kwa hivyo anajaribu kueleza hali ilivyokuwa. Sema shirika lililofadhili tunzo lilitoa tangazo la hafla ya kumtambua mshindi. Viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri na wataalamu wa sayansi walihudhuria. Takribani wanafunzi 300 kutoka shule 50 walihudhuria pia. Kabla ya watu kutulia kwenye jumba la sherehe, wao watatu waliitwa kwenye afisi ya mkurugenzi mkuu wa shirika hilo. Hapo walionyeshwa majina yao na jinsi walivyofuatana kwa alama. Jack Masumbuko aliongoza kwa 98%. Alifuatwa kwa karibu na Jane Kembo wa 97%. Yeye Siri alikuwa watatu akiwa na 90%. Baada ya kupewa kongole, walirejea ukumbini ambamo mmoja wa waandalizi wa mashindano alikuwa akitoa hotuba. Wote watatu walikwishajua mshindi. Kwa hivyo Siri anasema kuwa kabla yeye hajatulia, alitazama nje kupitia kwenye dirisha upande wa afisi ya mkurugenzi, yaani ofisi ya mkurugenzi mkuu wa shirika hilo. Akamwona babake Bwana Kalia akiingia mle ofisini. Kwa hivyo Siri anasema kuwa wakati huo hakukisia ila yoyote ile, kwa sababu babake Bwana Kalia alikuwa mmoja wa wanakamati katika Wizara ya Sayansi na Teknolojia. Kwa wiki nzima anasema kuwa babake Bwana Kalia alikuwa akishughulika na mipango ya kufanikisha hafla hiyo. Wakati wa kutangaza mshindi baadaye, walishangaa mabadiliko yaliyotokea. Hata hivyo, Siri anasema hawakuwa na muda wa kulalamika ila kutoa himizo kwa wanafunzi wenzao kutia bidii. Siri ndiye aliyetangazwa mshindi na pia akatajiwa miradi ambayo yeye hakuwa ameshughulikia. Kwa hivyo, kulingana na matangazo hapo, mshindi alikuwa ni Siri akifuatwa na Binti Kembo karibu, yani akifuatwa na Jane Kembo karibu, na Jack ndiye alikuwa watatu. Kwa hivyo tangazo lilikuwa kilele cha sherehe na baadaye watu walianza kufumukana. Jack Masumbuko, Jane Kembo na yeye Siri Walipelekwa hotelini ambapo walishiriki chamcha na Bwana Chan ambaye alikuwa mwenyeji wao. Wengine waliokuwa pale ni mawaziri wa wizara mbalimbali nchini, walimu wakuu wa shule zao na wazazi wao. Wote walipongezwa kwa juhudi walizofanya. Jack Masumbuko na Jane Kembo walikabidhiwa hundi za shilingi 10,000 kila mmoja. Kwa hivyo binti Kebo, yani Jane Kebo, aliwapa wazazi wake hundi yake. Jack Masumbuko alimwendea mamake Siri, yani Bimshewa, na kumkabidhi hundi yake amuhifadhie, kwa sababu Jack hakuwa na wazazi. Siri anaendelea kueleza kuwa urafiki wao na Jack Masumbuko haukuumizwa na tukio la siku hiyo. Walizidi kufanya kazi kwa pamoja na kupendana kama ndugu wa toka nitoke. Walifanya mtihani wa kidato cha 4 na wakapita alama za juu, lakini Jack alimpiku Siri kwa pointi 5. Balaa ikawa kuwa Jack Masumbuko hakuwa na wazazi. Na tunaelezwa kuwa zile pesa za alizokabidhiwa Jack Masumbuko katika shindano, shilingi 10,000, ndizo alizoanzishia Jack biashara ya kuuza viatu punde tu baada ya Siri Kalia kusafiri kwenda Uchina. Wazazi wake Siri walikuwa na uwezo wa kumpeleka chuo kikuu bila ya ufadhili wowote. Siri anaendelea kusema kuwa alitarajia kwamba wazazi wake, yaani Bwana Kalia na Bimshewa, wangetimiza ahadi waliotoa kwa wazazi wake Jack siku walipofariki katika ajali ya barabarani. Wazazi wa Siri walikuwa wametoa ahadi kwa wazazi wake Jack kwamba wangemtunza hadi afikie kilele cha masomo yake. Ila sasa Siri alisema kuwa Jack alibaki kuuza viatu na kulipa nusu ya faida yake kwa wazazi wake. Wazazi wake Siri waliita shukrani ya malezi, yaani ile faida ya nusu ambayo walipewa walisema kuwa ilikuwa ni shukrani ya malezi waliompa Jack Masumbuko. Siri pia anaongezea kuwa hajawahi kumwona Jack wakati wowote akilalamika. Mungu alimkarimu ufanisi Jack Masumbuko na upanuzi wa biashara ya Masu Footwear. Siri anasema kuwa alitaka amwombe msamaha Jack Masumbuko mbele ya ulimwengu mzima kwa sababu wao wamemtenda. Anamweleza kuwa tayari ameshakwishapata kazi, yaani yeye Siri ameshakwishapata kazi, kazi yenye ujira mzuri. Atatoa mshahara wake wa mwaka huo kufadhili masomo yake Jack ya chuo kikuu. Anamwomba amsamehe yeye Siri na pia wasamehe wazazi wa Siri, yaani Bi Mshewa na Bwana Kalia. Bi Mshewa naye, yaani mamake Kalia, anasema kuwa ameungulika sana miaka yote kwa unyama waliomtendea Jack, kwa sababu wakati alipomwanzishia biashara hiyo ya viatu aliona Jack ameanza kuimarika na tamaa ikamvaa yeye Bi Mshewa, akamtaka Jack awe anawalipa nusu ya faida yake kila mwezi. Kwa hivyo alikuwa anaomba msamaha kwa Jack kwa sababu hataki laana. Bwana Kalia alipewa fursa pia azungumze, akamsifia mwanawe Siri kwa ujasiri wake na akamwomba Jack msamaha pia. Alimtaka Siri kutojitaabisha na masomo ya Jack, akasema yeye mwenyewe Bwana Kalia angeshughulikia hilo. Jack Masumbuko anapopewa fursa ya kuzungumza, anasema kuwa yeye hana ngoa, yaani yeye hana kinyongo nao, yaani Bwana Kalia na Bi Mshewa. Hata ingawa walimpoka nafasi hiyo, anasema kuwa alimruhusu kufanya biashara Na ni kama kumwingiza katika chuo cha maisha hicho na masomo si haba, na akasema kuwa amewasamehe. Tunaelezwa baadaye kuwa njiani wakirudi makwao wote walikuwa na furaha, huku kila mmoja akijihisi huru, na walikuwa wakizungumzia baadhi ya vyuo ambavyo Jack angeweza kusomea. Tafadhali niandikie mambo muhimu yoyote ambayo naweza kuwa nimesahau katika kuelezea mtiririko wa hadithi fupi hii ya Toba ya Kalia. Pia nielezee video ambayo unataka nishughulikie kwenye channel kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.